Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Awiti. Watoto sita wamefariki katika hospitali kuu ya kaunti ya Bungoma baada ya madaktari kususia kazi kulalamikia mishahara. Watoto hao wamefariki kwa kukosa kuhudumiwa. Tukio hilo linathibitisha kuwepo changamoto kuu katika usimamizi wa sekta ya afya nchini. Kama anavyoarifu Robert Wanyonyi akiwa Bungoma, madaktari wa eneo hilo wanadai kutolipwa mishahara ya miezi miwili na serikali ya Bungoma.
Mgomo huo wa ghafla uliitishwa na madaktari waliokuwa wanalalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi miwili. Waliacha shughuli zao za kawaida na kuandamana hadi katika afisi za gavana wa Bungoma.
This issue has become chronic since devolution started, and all through we have been earning past 10th, and we are telling the government of Bungoma that we need a long-lasting solution to this issue.
The members today have asked that without salary, they are not going to come back until they are paid, and there is a memorandum of understanding that the salary will be paid on time.
Juhudi za maafisa wa serikali ya kaunti ya Bungoma kuwahutubia matabibu hao ziligonga mwamba, huku madhara ya mgomo huo yakijitokeza katika hospitali hiyo ya Bungoma na ile ya Webuye.
Wamama, wapapa, watoto wetu saa hii kwa laini wanaumia, wengine hata unaona mtoto anasirai kwa laini, anakufa, hakuna mahali penye wanampeleka. Mama anatoka hospitali analia na mtoto yake.
Uchunguzi wa KTN umebaini kuwa watoto sita waliokuwa wamelazwa katika hospitali hii wakiwa katika hali mahututi waliaga dunia kwa kukosa huduma.
Leo tunaona kama watoto sita tayari wameshakufa, wamepelekwa kule, na hata hivyo bado wale wengine pia wanaendelea kufa. Hata ninavyoongea hivi, kwa kitanda chetu kimoja kuna wagonjwa, kuna watoto ambao wamekufa.
Ndani ya hospitali, kamera zetu zilinasa picha za kipekee na za kushangaza katika hospitali inayoorodheshwa kuwa katika kiwango cha taifa, hasa baada ya kugatuliwa kwa sekta ya afya.
Ofisi hakuna daktari, na sisi bado tunasubiri, watu wanalala chini, wamekonjeka. Kama mimi nakonjeka mbaya sana. Sasa sijui tufanye nini.
Ilibainika wazi kuwa licha ya fedha kwa mamilioni kutengewa sekta ya afya katika serikali za kaunti, tatizo la ukosefu wa vifaa muhimu vya afya limekithiri, huku wagonjwa wakizidi kuteseka. Takribani miaka mitatu baada ya kubuniwa kwa serikali za kaunti, sekta ya afya bado inakumbwa na changamoto zake, na serikali ya kaunti ya Bungoma nayo haichasazwa kutokana na matatizo hayo. Robert Wanyonyi, KTN Leo.